Stage, let it show.
Tanzania. Tukutane kesho kama majaliwa. Wamemkanyaga nyoka mkia. Mimi na mimi siku itakuwa show show.
Tuliona kwenye pambano lililopita umepoteza.
Yeah.
Nafasi hii umejipangaje katika kuhakikisha Watanzania wote ambao kwa namna moja ama nyingine ilionekana kama amekubeza, kwenye nafasi hii umejipangaje kwenye kufuta yale?
Mimi nimejiandaa vizuri na nitasafisha pale nilipochafua pale majaliwa.
Unakwenda kufunga mwaka kwa namna gani?
Yeah.
Unakwenda kufunga mwaka kwa namna gani?
Kikubwa zaidi napenda naambia Tanzania kwa sababu tupo kwenye sikukuu na imani panapo majaliwa sikukuu atashangilia vizuri hasa mashabiki zangu. Yeah. Show show. Easy.
Mpinzani wako ni bondia wa namna gani?
Poa.
Umeshamtazama, umeshamfanyia research?
Nimemwangalia ni bondia mgumu sawa bwana, ni sio pambano rahisi. Kwa hiyo na mimi pia nimejiandaa vizuri, naamini mchezo wetu utakuwa mchezo mzuri. Yeah. Asanteni sana.
Ndio alichosema pale.
Mako Dinta. Bendera chuma. Shosho. Easy power. Kwanza nawashukuru ndugu zangu wa Tanzania kwa kujitokeza kwa wingi. Naomba panapo majaliwa kesho mje kwa wingi. Ndugu zangu wamemkanyaga nyoka mkia. Haina kwa mwambie nani.
Sana kwa utakuwa mtamu kama Azam Fruit atakapokupiga, ndio maana yake anapokunywa ile pale ndio atakapokupiga wewe kesho. Jamani, ananyanyua mikono yote juu kocha. I mean promoter kuonyesha pambano hili lipo kama kawaida. Makofi mengi sana kwao. Safi hiyo picha pamoja, shughuli pale. Lakini kabla hapo kuondoka, kwanza tuanze na Mohamed. Mohamed, jana tumeweza kufanya press nzuri, leo umepima uzito, umeona uzito wa mwenzako. Watanzania hawa hapa wanakuangalia na mamilioni wanaangalia kwenye TV hadi kule
Hao Watanzania wote tunashukuru kuja hapa Uganda, mkuje hapa Tanzania, mkuje kesho wanji muone bwana, tunaenda kumfundisha bwana Twaha mchezo ya panchi.
hapa Tanzania.
Mkuje wanji muone bwana.
Twaha,
Mmoja wa kiume na timu Kiduku wa kike. Na pia anayependa Bakhresa Group mkono juu. Azam FC hapa hii. Sawa, nitampa shabiki mmoja tu. Kwa wanaopenda Bakhresa Group na timu yetu hii hapa, timu bora, bidhaa bora. Haya, namuomba mmoja wa kiume. Kwanza wewe
hao ndio wale wa kike na wa kiume waliosema wamekuja, na huyo timu Twaha naye amekuja. Alafu huyu anaonekana huyu Nakozi anazijua huyo. Mdogo wangu unaitwa nani?
Selemani Asmani.
Selemani Asumani. Unapenda ngumi?
Ndio.
Hebu nionyeshe jebu, unapigaje jebu? Sio kwangu, huko. Wewe tulia kwanza. Matatizo sasa, mtoto anataka kutoa show kweli, mtu mzima mimi hapa. Sataribu mambo. Wewe Selemani wewe. Hata mambo yako. Hatari! Makofi mengi sana jamani, mtoto amependeza. Unaitwa nani mwanangu?
Lashkana Zuberi Saidi Kibwana.
Huyu anaitwa nani? Anaitwa Twaha bwana. Oscar yule aliyotoka anaitwa nani? Twaha, unampenda na yeye? Kesho atashinda. Haya, asante sana. Picha nzuri hiyo, amependeza mwanetu, safi kabisa. Ndio inavyotakiwa hivyo. Kocha moja baada ya haya Twaha, au na lingine la kusema kabla hujaondoka?
Pia ndugu zangu, kwa wanaohitaji fulana ya timu Kiduku, rangi zote zipo kwenye gari moja ya clown hapo. Rangi zote zipo ndugu zangu, mimi naomba kesho panapojaliwa tukutane. Sitoangusha ndugu zangu. Show show easy.
Asante sana kocha, unasemaje kijana? Kesho ndo siku.
Nawaambia kesho ni siku, na kesho tutaonesha nini tunafanya. Wamemkanyaga nyoka mkia, wamemchokoza mwalimu Pawa Ilanda. Yule South Africa amewaponza wengi. Tunaanza na Waganda, tunarudi kwa South Africa. Makodinda,
Stamina mlingoti.
bendera chuma, Watanzania kesho mtafurahi.
Asante sana.